Hello, mambo vipi? Kwa jina naitwa Monsuly Kisalala, ni mtengenezaji wa maudhui ya kuburudisha na kuelimisha katika jamii. Moja ya kitu ambacho nakifanya siku hizi ni kujaribu kutengeneza yale mahusiano ambayo yamepata matatizo kidogo, labda mahusiano yameyumba. Sio mara kwanza nimefanya hivi, ni zaidi ya mara moja, na nashukuru Mungu kuna watu wengi sana ambao wamefika kwangu na wanahitaji swala la kuweka sawa katika swala la ushauri wa mahusiano. Sasa leo hii bwana, niko na sister yangu mmoja. Huyu sister bwana aliniona mtandaoni, akanitafuta na alivyonitafuta akanambia changamoto ambayo inamsumbua katika mahusiano yake. Mimi alinidokezea kidogo, akaniambia kuwa mwanaume amefikia hadi stage ambayo anahitaji kupeleka mahari nyumbani, alafu amemwacha tu kimya bila sababu yoyote. So leo tuko hapa kuweza kuzungumza mawili matatu, tuone kama tunaweza kufanyaje kutatua hilo swala lao. Mambo shwari?
Poa. Shwari.
Koko, koko, koko.
Yeah.
Si ndio eh?
Yeah.
Okay, mambo mzima.
Poa.
Unaitwa nani?
Lucy.
Rusi.
Yeah.
Ah, we Koko ndo jina ulopewa na wazazi au ndo jina letu la kutafutia?
Jina letu la kutafutia hela.
Ah, jina kamili ni nani?
Naitwa Zainab.
Oh, Zainab.
Yep.
Okay, na we ni mtu wa wapi?
Mimi mtu wa Moshi.
We ni Mchaga?
Yeah.
Rusi?
Mi Mchaga.
We Mchaga.
Yeah.
Ehe. Koko, upo kwenye mahusiano
Yeah, nipo kwenye mahusiano na Emmanuel.
na nani? Okay, sawa. Ah, Rusi, upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi sijui niseme nipo, sijui sipo.
Eh. Kwa nini? Hauna uhakika?
Yeah, sina uhakika.
Lakini anakupenda ila anakupa
Eh, ananipenda.
kila kitu, ana uwezo wa kukuridhisha kila sehemu, yani katika swala kila kitu.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa nini unasema upo kwenye mahusiano?
I don't know, namaanisha hivyo kwa sababu yani kwenye upande wa mahusiano tuzungumzie hivyo, unaweza ukawa na mwanaume au ukawa na mahusiano, umeona, mkapendana. Why? Kwa sababu sisi wanawake huwa tuna tabia ya kupenda sana, umeona ya tuna tabia ya kupenda sana, lakini kwa upande wa mwanaume sasa inakuwa maybe ni tatizo, kwa sababu wao wanakutana na wanawake wengi sana tofauti.
Nisikie vizuri.
Kwa hiyo inakuwa kwenda moja kwa moja kumpenda inakuwa ni ngumu.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa tunabaki katika mtafaruku kwamba tupo kwenye mahusiano, lakini hujui mahusiano je yatakuwa endelevu ama namna gani vipi.
Okay. Wewe sasa unavyoona, labda wewe kama wewe uko kwenye mahusiano uliokuwa nayo, mahusiano yako strong, yani unapendwa au upendwa?
Yako strong, nizungumzie hivyo.
Kwa nini ulisema kuwa huna uhakika na mahusiano yako?
Kwa sababu hayana, maybe niseme hayana muda mrefu sana.
Namna gani? Okay, wewe Lucy ni mtu wa wapi?
I mean, Moshi. Ya Mchaga.
Ndio maana mmekuwa marafiki eh?
Ya.
Alafu mimi sijui niweke vipi, ila sidhani kama nishakutana wewe, nadhani ndio Mchaga wa kwanza Muislamu kukutana naye mwenye jina ya Kiislamu.
Kwa sababu nimechanganya na baba Mpare, mama Mchaga.
Kwa hiyo mama ni Mchaga, kwa hiyo wewe ni Mpare.
Aba sijakaa naye, kwa hiyo siwezi kusema Mpare, mimi nasemaga Mchaga. Sijakaa na baba.
Okay. Sifa za wanawake wa Kipare tunazijua bwana.
Zikoje?
Si ndio unazijua?
Za Kipare?
Eh.
Hapana, labda za Kichaga.
Wewe je?
Sizijui.
Wapare si waga wanawafundisha wanawake zao labda katika swala labda kumudu kuwa na mwanaume wake nini? Kuna wanasemaga nini kungwi, kukungishwa. Hivyo mtu anakungishwa kabla ya ndoa au akiwa ndani ya ndoa?
Inakuwaga ni mara mbili. Ukivunja ungo kuna vitu unafundishwa, alafu then ukielekea kwenye ndoa, kabla ya ndoa unafundishwa vitu jinsi ya kumhandle mtu ili mwanaume wako asitoke nje hivyo.
Oh. Okay, sawa. Basi tusiwachoshe watu ambao wanatutazama kwa sababu najua pia wanatamani kujua kisa ambacho kimesababisha mpaka tumekaa hapa wote, si ndio eh? Ulisema mpenzi wako anaitwa Emmanuel?
Yeah, Emmanuel.
Okay. Na yeye ni mtu wapi?
Emmanuel. Ni mtu wa Mwanza.
Okay, ni Msukuma.
Yeah.
Bebe Gosha. Okay, sawa. Labda katika mahusiano, unajua wewe ni mtoto wa kike, mpaka kufikia hapo ushakutana na mahusiano mengi mengi, unajua usha break up katika mahusiano mengi mengi. Labda ukimtoa Ima kuhusu ex zako, kuhusu mahusiano yaliyopita, ni mwanaume gani ambaye ni sahihi sana Au ninachomaanisha ni kwamba aidha ushaikuwa na ex ambaye labda mpaka leo hii unajuta kumpoteza, Au Ima ameweza kudhibiti hata majina ya ex wote ambao yapo katika kichwa chako?
Hakuna ex.
Hakuna ex ambaye anaweza kufanyaje?
Hakuna ex. Anaweza akamzidi Ima, hakuna ex.
Kwenye engo ipi sasa labda kumzidia?
Ana upendo. Yeah, anajali.
Wow. Mna muda gani kwenye mahusiano wewe na Ima?
Muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Ehe, shoga mtu. Kati ya Ima na jina nani?
Coco.
Coco. Kati ya Ima na Coco nani ambaye anampenda mwenzie sana?
Anampenda mwenzie sana. Nahisi ni Ima ndo anampenda sana mwenzie.
Hai, anadeka, analinga. Okay, sawa. Ni kitu gani labda ambacho kilisababisha mpaka leo hii uwe mbali na Ima? Kwa sababu lengo na madhumuni ya kunitafuta mimi ni kwa sababu ya kitu ambacho kinaendelea kwenye mahusiano kati yako wewe na Ima, si ndio? Kitu gani ambacho labda kimesababisha mpaka wewe na Ima leo ampo pamoja? Au mpo kwenye mapenzi labda, au yamesheki tu, au labda ame move on kabisa?
Kwenye swala la kumove on sijui kwa sababu yani ni ugomvi ulikuwa ni mdogo tu yani, lakini ni kama mtu fulani ambaye yeye tayari kasha move, kwa sababu hata ukimpigia apokee, ukimtext ajibu kwa wakati. Hivyo yani tatizo mimi sijui.
Msubiri. Tatizo hujui.
Tatizo mimi sijui.
Kilitokea nini hiyo siku ambayo labda mpaka ameamua kumove on, au siku ambayo labda mmegombana mmeachana, kilitokea nini? Labda tunaweza tukajua tatizo.
Haikuwa yani kilitokea ka ugomvi tu cha kawaida ni kidogo tu yani akaondoka. Tukawa tunawasiliana tu ile kawaida, lakini kila tunapozidi kuwasiliana ni kama mtu ambaye anakata mawasiliano kidogo kidogo.
Una umri gani wewe?
23.
23. Hayo mahusiano yako ambayo wewe labda uko naye Ima, kuna mtu gani wa karibu wa Ima, yani labda ndugu, rafiki ambao wana, achana marafiki, tunazungumzia ndugu, labda mzazi, mzazi wa Ima au ndugu yoyote yule wa Ima ambaye anajua mahusiano yenu.
Yani sisi mahusiano yetu yalipofika, sisi yalipofikia ni mimi najulikana kwao naye anajulikana kwetu, kwa sababu alikuwa ndo anakaribia kuniletea barua ya kunioa.
Wow.
Yes. Lakini haijakamilika, yani mambo yameenda tu hivi, mtu kakaa kimya tu, aongee chochote, afanye chochote. Yeah.
Ushai labda kuchunguza tatizo nini? Hujawahi. Ushai kumuuliza shida iliyosababisha mpaka nyuma? Kwa sababu ujue mpaka mmefikia hiyo stage kwa watu mnapendana, mpo kwenye mahusiano, si ndio? Mnapendana. Afu leo hii tu itokee kuwa eti mtu amegaili swala la mambo ya ndoa. Yaani mtu anagaili tu, anagaili vipi na kwa nini anagaili? Yaani inabidi ujue kwa sababu mtu anataka kuja kukuoa, anataka kukuletea posa, si ndio? Alafu mtu anatokea tu ananyamaza ile kimya. Yaani sababu ni nini? Kwa nini?
Yani hata sijui, labda tumuulize, mimi sijui kweli.
Labda ushae kumuomba nafasi labda kukaa muongee pamoja hivi.
Hataki.
Ushae kumtumia labda marafiki zake ili mradi wamfikishie ujumbe?
Yani sio marafiki zake. Yani hadi kwao nimeshaenda. Lakini tu anamwambia tu mama yake mimi ndo ninakosa, afu mimi kosa sijui.
Kosa lako ulijua. Sasa nageuka kwako Lucy. Wewe rafiki wa karibu. Inawezekana kuna kitu labda anaficha. Labda kuna kitu ambacho unakijua hapo, labda unaweza kutuambia, eh? Au wewe unavyohisi ugomvi ni nini?
Hapo kwenye swala I mean la ugomvi, yani kama anavyosema kwamba ni ugomvi kidogo, yani maybe labda itakuwa amepishana kimaneno, umeona. Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi mahusiano yake hayako sawa, ukimuuliza ndo kama hivyo anavyojibu. Kwa
Kwa muda gani sasa hivi mahusiano yenu yapo sawa?
Nenda mwezi.
Mwezi. Na mna muda gani?
Tuna muda mrefu.
Ndio nataka kusikia miaka mingapi?
Kama 4 hivi.
Miaka 4.
4, 3.
Afu kafikia stage ya kuleta barua ndo anazingua.
Yeah.
Unavyohisi labda kiburi anachokipata kampata mtu mwingine, au maana unaweza tukasema tusuluhishe, kumbe zetu kule labda yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Umejaribu kuchunguza labda?
Ima yangu hawezi kuwa na mtu mwingine. Hawezi kuwa na mtu. Sema tu labda mimi sijui, labda tungemuuliza yeye.
Sasa tunamuulizaje wakati ukimpigia simu anashindwa kupokea?
Ndio maana nimekuita unisaidie.
Kwa hiyo unachotaka kujua ni sababu labda ambayo Ima imesababisha mpaka kaa mbali na wewe, si ndio?
Yeah.
Ugomvi wenu wa mwisho ulitokea nini? Hiyo ugomvi mdogo mdogo ambao unasema kuna ugomvi mdogo mdogo ulitokea, ni ugomvi gani ambao ulitokea? Okay. Ni ugomvi gani ambao, kwa sababu wewe najua ni rafiki yake, lazima wewe amekwambia. Yaani mimi haiwezekani nigombane na mpenzi wangu nishindwe kumwambia rafiki yangu. Wewe si ndio rafiki yake kabisa? Ni ugomvi gani ambao ulitokea?
Yaani nizungumzie ugomvi ambao maybe ulitokea ni ugomvi, yani nizungumzia anazungumzia kwamba swala ambalo maybe niseme hamridhishi, I don't know maini au yeah, hamridhishi.
Amridhishi?
Sasa
Nani ambaye amridhishi mwenzie?
ndio anavyozungumza rafiki yangu. Sasa ndio ungemuuliza amridhishi ki namna gani?
Hapo hapo. Kinamna gani? Sasa mtu, hebu msubiri kwa mtu sasa kama mtu akuridhishi, kwa nini unataka urudiane naye?
Jamani. Sorry.
Sasa si ndio rafiki yako kasema jamani, au yaani yawezekana basi sisi tusifikirie vibaya na watu ambao wanatutazama. Basi utuambie wewe labda hakuridhishi katika engo gani? Inawezekana wewe kilichotokea hapa ni kwamba wewe unaficha makosa.
Hapana. Yaani ni kwenye sehemu tu ya kumsaidia yeye, lakini ikawa kama ni ugomvi.
Ulikuwa unamsaidia Ima?
Yes.
Ulikuwa unamsaidia nini?
Tungempigia tuje tumuulize sababu.
Kwa sababu inawezekana kitu kikubwa labda ulitangaza kwa marafiki zake au marafiki zako kwa umridhishi, mtu akawa na hasira akaja hapa akaanza kutupiga ujue. Sawa. Eti amridhishi katika engo ipi? Wewe rafiki yake najua amekwambia. Sasa kwa sababu kama mtu mnataka kweli tusuluhishe hichi kitu kiwe sawa, mrudi katika maisha yenu ya amani. Amani haitengenezwi kirahisi. Amani inatakiwa uwe mkweli kwanza ndio ili utengeneze amani. Lazima utangaze lengo la amani yako kuwa bwana, mimi amani yangu ni kumpata Ima. Ili mradi tumpate Ima, inabidi tusaishe yale makosa ambayo tuliyafanya. Ima sio mjinga, hawezi kurudi tu hapa eti yani asijue sababu inayomfanya amrudishe katika, yani arudi katika mahusiano yako.
Sababu hakuna. Yaani niseme sababu hakuna. Kwangu mimi sababu hakuna. Labda yeye. Yeah. Mimi sijaona sababu.
Basi mimi ngoja mimi nitafute sababu. Unafanya kazi gani? Mimi nataka nitafute sababu na naahidi kuipata, si ndio? Unafanya kazi gani? Au kazi yako labda ni private, hutaki kuisema.
Yeah.
Itaje tu, mimi kule nitamute, hatusikii. Basi ninong'oneze.